Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Hii inaweza ikawa ni wiki ngumu kwa baadhi ya timu au kwa baadhi ya watu ambao wamepatwa na rungu la TFF. Leo TFF imetoa taarifa mpya kuhusiana na adhabu ambazo imezitoa kwa timu mbili za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, ambapo taarifa hiyo inaeleza kuwa kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF imezifungia kufanya usajili klabu ya Tanzania Prisons pamoja na Singida Big Stars kwa kosa la kusajili wachezaji ambao wana mikataba na timu nyingine. Uamuzi wa kamati hiyo ya hadhi ya sheria na hadhi za wachezaji umefanywa kuzingatia kanuni ya 47 kifungu cha 21 ya Ligi Kuu baada ya kuzikuta na kosa klabu hizo mbili ambazo ni Tanzania Prisons pamoja na Singida Big Stars. Tanzania Prisons wao wanafungiwa kutokana na kumsajili Musa Mbisa ambaye alikuwa na mkataba na klabu ya Coastal Union ya pale Tanga Wanamango, huku Singida Big Stars wao wakifungiwa kwa kumsajili Metacha Mnata ambaye alikuwa na mkataba bado na Polisi Tanzania. Klabu hizo zimefungiwa kwa kutofanya dirisha moja tu la usajili, yani hazitosajili kwa dirisha moja, hivyo dirisha la mwezi Januari wao hawatahusika kwenye swala zima la usajili kwa sababu wameshapigwa ban na Shirikisho la Soka la Mpira wa Miguu Tanzania TFF. Kamati ya sheria na hadhi za wachezaji imezikumbusha klabu hizo au klabu zote za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kuendelea kufanya usajili ambao unazingatia sheria ambazo zimewekwa na Shirikisho la Soka la Mpira wa Miguu Tanzania. Ukumbukwe wiki hii pia afisa habari wa Azam FC Zaka Zakazi naye alipata rungu kutoka pale TFF kutokana na kukiuka zile sheria ambazo wameziweka. Ikiwa kama klabu itakuwa na malalamiko basi anatakiwa iandike barua kwenda TFF, lakini Zaka Zakazi alizungumza na vyombo vya habari ambapo kwa mujibu wa sheria za TFF inasema kuwa ni kinyume na taratibu ambazo zimewekwa kwa kusimamia mpira wa Tanzania. Usisahau kusubscribe na kutana na post notification ili kuendelea kupata habari zote zile za kimichezo kila saa, kila dakika tunakusogezea hapa.